Kumekuwa kuna dhana kwamba wanaoishi kwenye nyumba za kupanga wanakufa haraka kuliko wale ambao wanaishi kwenye nyumba zao. Hii kisaikolojia inaweza ikawa ina ukweli ndani yake?
Kiukweli na kisaikolojia ina ukweli. Though sijasoma tafiti ambazo zinazungumzia, lakini nitazungumzia kisaikolojia na kwa muktadha wa Biblia kidogo. Unapomzungumzia mwanaume, mwanaume hayupo comfortable sana anapokuwa anaweza kuishi kwenye nyumba ya kupanga. Asili ya mwanaume, ngoja niwarejeshe kwenye Biblia, inasema Mungu alipoumba bustani ya Edeni, alimweka Adamu pale kwenye bustani ya Eden. Akiwa kwenye bustani ya Eden kulikuwa na mifugo, au kwa maana nyingine kuna wanyama. Lakini alimpa kazi ya kufanya katika ile bustani ya Edeni, ambayo ni kuhakikisha kwamba wale wanyama wanaendelezwa, au kwa maana wanazaliana ili waweze kuwa wengi, lakini kuhakikisha kwamba ile bustani inatakata, inakuwa vizuri kwa kazi aliyompa, lakini kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho Mungu alikiweka kiko under control ya huyu Adamu. Kwa hiyo kwa muktadha huyu inaonyesha kumbe mwanaume anapokuwa na mazingira yake ambayo yanampa huru, huwa anakuwa mentally fit. Mtu yeyote ambaye ni mwanaume anapokuwa na akili timamu, hata uwezo wake wa kuishi kisaikolojia unaongezeka. Tofauti na huyu baba ambaye ana miaka 60, ana miaka 50, and then anaishi kwenye nyumba ya kupanga ambako yupo under control ya watu, huyu automatic atakuwa na muda mfupi wa kuishi.